Okay, leo tunajifunza zoezi la kupiga mkono wa mbele. Huu mkono wa mbele. Bwana, mkono wa mbele una jinsi ya kupiga mara nyingi sana, lakini wewe the way unavyopiga basi jinsi ndio utavyojaa. Kama kwa mfano hii hapa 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 hapa, yaani unaposhika hivi ukaja ukapiga hivi, inakuwa ni mkono wako rahisi sana kujaa. Ukaja ukapiga hivi, inakuwa ni mkono wako rahisi sana kujaa. Lakini kama utaanza kupiga hivi, basi ni uongo. Na kama vyuma vyako unataka kupiga hivi, basi una stable kwamba unakaa mkono wako unacheza, yani sehemu unaocheza ni sehemu hii peke yake. Ndio jinsi ya kupiga mkono. Wala mkono usifanye hivi wala hivi. Mkono unakaa hivi, unapiga hivi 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 hivi. Alafu kwamba katika mazoezi lazima ujue kuhesabu, yaani kwamba unahesabu huku unapiga ngapi na huku unapiga ngapi. Ina maana kwamba kama huku utapiga 10, basi huku unapopiga 10, kwa sababu vitu vina usipopiga 10 basi mmoja utakuwa mkubwa, mmoja utakuwa mdogo. Lakini kama utaweza kumaintain mkono wako ukapiga hapa 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaani kama huku utapiga 10 na huku unatakiwa upige 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sasa hapo inawezekana mkono wako wote vizuri kajaa vizuri, lakini kama utapiga huku 3 huku utapiga 7, basi mkono wako mmoja utajaa, mkono wako mmoja utafanyaje? Hautajaa. Bwana, kwa leo tuishie hapa. Nashukuru sana wanangu, msiache kusubscribe channel yangu Instagram 6TZ, TikTok 6TZ, YouTube Fitness TZ. What up?